Haya hapa ni maharage ya mboga ya Chinese. Baada ya kukomaa hutoa maharage ya namna hii, na hapa nikipukuchua napata mbegu. Naziona mbegu hizi hapa, naziona mbegu ambazo hizi hapa unaweza panda shambani mwako na ukawa na hakika wa ubora wa mbegu ambazo umezalisha mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo hii ni njia rahisi sana ya kuzalisha mbegu. Mara baada ya kukomaa Chinese yenyewe, mti wa Chinese huweza kutoa maua. Kama utizama pale, hayo ni maua. Kisha komaa unatoa maua, alafu yale maua baadaye huchavushwa. Baada ya kukomaa yale maua, baada ya kuchavushwa na kukomaa, hutoa maharage, niite maharage ya Chinese haya, ambayo ndani mwake huwa na mbegu. Na baadaye baada ya kukomaa haya maharage hutoa mbegu ambazo zimekauka. Kama unavyoona maharage yamekauka, na haya yatavunwa baada ya miezi mitatu yatavunwa, ama miezi miwili hivi yatavunwa, na kisha kutengeneza mbegu ambazo unaweza kwenda kuotesha. Baada ya kuzitoa zile mbegu katika mmea, huna kitu cha kuongeza wala kupunguza, utaenda kusia moja kwa moja kwenye kitalu kama unavyotizama hapa. Ni baada ukisia tu ni siku 5, na hizi hapa ni miche ya Chinese ambayo baada ya kusiwa ina siku 7 ama kuelekea 10 hivi, na tayari ipo tayari kwa kwenda kupandikizwa shambani. Baada ya wiki moja ama siku 10 tuliweza pandikiza miche hiyo katika shamba ambalo plot ambayo tulikuwa tumeandaa, na tulitumia mbolea ya samadi, mbolea asili. Na hii ni wiki ya pili sasa tumeanza kuvuna, na utahitaji wiki 6 kuanzia kupandikiza, kusia mbegu mpaka kupandikiza miche yako na mpaka Chinese kuacha kuvunwa. Lakini wiki ya pili tu tangu umepanda utaanza kuvuna, lakini wiki 6 itaanza kuisha ile majani ya Chinese. Na baada ya wiki 6 hizo itatoa maua ambayo yatachavushwa, na baada ya kuchavushwa yatakomaa na kutengeneza maharage, na hayo maharage ambayo yatakomaa yatakuwa na mbegu ndani yake, utazitoa zile mbegu. Kwa hiyo mzunguko utajirudia, hutorudi tena dukani kwenda kununua mbegu, kwa sababu tayari utakuwa na uwezo wa kuzalisha mbegu za Chinese. Je, ungehitaji kuzalisha mbegu za kabichi, mbegu za nyanya, mbegu za hoho? Endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu vya AJE -FARMS, mashamba yanayotembea. Acha na subscribe na like na kushare video hii kwa taarifa nyingine zaidi na video nyingine zaidi tutakapoweka hapa YouTube na katika mitandao mingine ya kijamii. AJE -FARMS, mashamba yanayotembea.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. AJE -FARMS wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na AJE -FARMS leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako, uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni AJE -FARMS. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AJE -FARMS unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AJE -FARMS. Wote mnakaribishwa.